Na mtazamaji, washukiwa wawili katika kisa cha utekaji nyara na mauaji ya msichana Shantel Nzembi mwenye umri wa miaka 8 katika eneo la Kitengela katika kaunti ya Kajiado wamefikishwa katika mahakama ya Kajiado. Livingstone Makacha Otengo na Francis Mbuthia Mikuhu wamefika mbele ya hakimu mkazi Edwin Mulochi, lakini hawakuweza kujibu mashtaka kwani wapelelezi waliomba koti muda zaidi wa kufanya uchunguzi. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa hii.
Washukiwa wawili Livingstone Makacha na mwenzake Francis Mbuthia wataendelea kuzuiliwa kwa muda wa siku 10 zijazo. Hii ni baada ya ombi la polisi kwa mahakama kutaka kuendelea kuwazuilia ili kufanya uchunguzi kukubaliwa na hakimu mkazi wa Kajiado Edwin Mulochi. Wawili hao wanashukiwa kuhusika katika utekaji nyara na mauaji ya Shantel ambaye mwili wake ulipatikana katika daraja la Orata eneo la Kitengela siku ya Jumatatu baada ya kuripotiwa kutoweka tarehe 29 mwezi uliopita. Wawili hao walikamatwa na polisi baada ya simu ya mwendesha bodaboda Livingstone Makacha kutumika kuitisha fidia wakati wa utekaji nyara. Aidha, laini ya simu ya Airtel iliyopokea fidia hiyo ikidaiwa kuwa ya Francis Mbuthia ambaye alitiwa mbaroni usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kiserian. Binti Shantel Nzembi wa miaka 8 alitekwa nyara kabla ya mwili wake kupatikana akiwa amefungwa kwenye gunia.
Make sure you don't come for extension again.
Washukiwa hao wawili watazuiliwa kituo cha polisi cha Kitengela. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.